Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amemkosoa vikali naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kudai kwamba baadhi ya viongozi kwenye eneo la Pwani wanawafadhili ama kuwafahamu walanguzi wa dawa za kulevya na kutoa makataa kwa majina kuwasilishwa au walanguzi kutajwa. Akizungumza kwenye ukumbi wa Lohana ulio eneo la Mvita katika kaunti ya Mombasa, Abdulswamad amemtaja Gachagua kuwa kiongozi aliyewahadaa wa Kenya, kwani serikali inafahamu vyema kuhusu jinsi ulanguzi wa mihadarati umekuwa ukitekelezwa. Kwa mujibu wa Abdulswamad, serikali ndiyo inayopaswa kulaumiwa kwani ina rasilimali za kutosha za kupambana na ulanguzi huo, japo haijataja kufanya hivyo.
Umeshindwa na haya mambo ya madawa ya kulevya na majanga ya madawa ya kulevya. You have one option, and the constitution of this country gives you that power. All you have to do is say, gavana wa jimbo la Mombasa, yale unaoyafanya wayafanya vipi? Tutawaonesha jinsi ya kuweza kuyafanya. Sisi hatuna bunduki, hatuna jela, hatuna intelligence, hatuna lolote. Nyinyi ambao kwamba wenye mabunduki, wenye manini, kazi yenu kupiga matiagas na kuwaumiza madaktari. Baada ya kuumiza madaktari, go and arrest drug barons, don't come here. Kisha you proudly start saying, we have given you notice. We are tired of decades of notices.
Hakuna security operator yoyote, awe ni polisi wa chini, awe ni inspector, awe ni DIG, awe ni DCIO, awe ni OCPD, ambaye hajui drugs zauzwa wapi. Kwa kila area. I want to say with a lot of